Nchini Tanzania hawa hapo nao wanawasili pamoja na timu baada ya kutoka kuipokea timu ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni jopo la viongozi wa Al Merreikh ya Sudan ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona viongozi mbalimbali, yumo rais, yumo humo ndani, yumo pia balozi, lakini pia viongozi mbalimbali. Ngoja tusikie kama wanaweza kuzungumza chochote. Hello, can you talk a little bit? So, Hello.
How are you? Congratulations for Jana.
Thank you.
Please, I'm asking for interview just for a few minutes.
I'm the ambassador, not.
You are just an ambassador.
Yeah.
Yeah, it's good if you say something because it's good to see you here.
Even if
Hello.
Okay, this is our Al Merreikh team. You know, Al Merreikh is one giant African football club, and it will be a tough assignment for both teams, but definitely it will be also in a friendly context. Our team lost the first match with 2-0, but our squad in a continuous preparation for this match, the preparation in full swing. We are ready to make the surprise, and our team is not here only to enjoy the beautiful city of Dar es Salaam, but also to win and qualify to the group stage. But definitely the final result for the team that perform well on the green pitch.
Have you spoken to your players ahead to this game?
Yes, we spoke to our players before this, and we told them we have to recall our wonderful memories of 1986, when we win Yanga here in Mwanza, and Al Merreikh win Yanga here in Mwanza and got the CECAFA champion. So we told them we have to recall this wonderful memory and also beat Yanga here and qualify to the group stage.
Lastly, how did they promise you?
Sorry?
What did they promise you?
Definitely they promised to put their big efforts on this match. They are psychologically prepared. They are in continuous preparation camp in Kigali, Rwanda, and they are psychologically and physically well prepared. But we hope that the match will be a wonderful match and reflects the high standard of the football in the entire East African region. And from here also I want to send a message to TFF here in Tanzania that to congratulate them because now the Tanzanian team advancing in a very good way. Now Tanzania and Tanzanian clubs are very close to champions. We hope this effort go forward, and we hope also the good relation between the two countries go forward, especially in the field of sport. Thank you very much.
Thank you and all the best. Your name, please.
kama unavyoona wakitoka taratibu kabisa na mabegi yao na vifaa vyao vingine vya mazoezi, hawana wasiwasi kabisa, taratibu kabisa. Al Merreikh ya Sudani wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huu ambao utakuwa ni siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex. Kama mchezo wa nchi ya nyumbani, kwa sababu kule kwao kuna vita. Sasa wametokea leo Rwanda, wakiingia kwa shirika la ndege la Rwanda Airways, wakiingia kwa ajili ya mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex. Hawa hapo nyota wa Al Merreikh wengine wakiwasili wakiwa hawana jambo, taratibu kabisa wanajisogeza na watu wakiambia welcome to Tanzania. Kea Terminal 3 arrival kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwasili hapa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa hapo kama unavyoona wanavyoingia, wako taratibu wenyewe, hawana wasi, hawana jambo, na kama ulivyomsikia kocha wao anakuambia kuwa Yanga ni timu ambayo inaogopeka barani Afrika. Kwa hiyo hawa hapo nyota mbalimbali wakiwa wanaingia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Kucheza michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi barani Afrika. Kwa hiyo msimu huu unaweza kuwa ni msimu wao wa kihistoria kama wakifanikiwa kuwafunga Al Merreikh au kutoa sare dhidi ya Al Merreikh siku ya Jumamosi, kwa sababu itakuwa ni mechi kubwa. Itakuwa ni mechi kubwa na unaona nyota mbalimbali. Huyo ni Mzao Topolo anawapokea nyota mbalimbali. Nyota mbalimbali wa Al Merreikh kama unavyoona Mzao Topolo akiwapokea.
Young Africans aliweza kushinda kwa mabao 2-0.
Naam.
Kubwa hasa ni mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanakuja kucheza dhidi ya El Merreikh kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na kama unavyoona yule pale mzee Utopolo anafanya fair play akiwapokea wageni wao ambao ni El Merreikh na kuwapongeza kwamba game is fair play. Mzee Utopolo anaonyesha kitu ambacho kinazidi kuwafurahisha watu wengi, kuonyesha kwamba soka la Afrika si uadui tena, kwamba karibu kwenye uwanja wa ardhi ya Rais Samia, lakini pia karibu kwenye mchezo ambao utachezwa siku hiyo ya Jumamosi. Hao ni nyota mbalimbali wa El Merreikh, viongozi pamoja na
So far.
You can ask our coach. I'm not coach.
Yes. Yes.
I'm not coach.
Amesema sio kocha, mwelewi Kiingereza baba.
You can try. You can make good thing, inshallah.
Sio kocha.
Tutachukua tayari.
Wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 ambapo wamekuja kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sport Club. Kama unavyoona nyota mbalimbali wa El Merreikh hawa hapo wameshawasili tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kucheza mchezo wao wa klabu bingwa siku ya Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans saa 1 kamili kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kama unavyoona.